Mwanamume katika Torati ili waende kumwabudu Mungu, siku wanayopanda kumwabudu Mungu, mwanamume alikuwa na mwanamke walikuwa hawatakiwi kuwa wamekutana kimwili kabla ya siku 3 ili kuifikia ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana zinatakiwa kupita siku 3 ili waipandie ibada. Wanatakiwa kuoga, wanatakiwa kufua mavazi yao, nguo zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni concept iliyoko pale. Lakini ile concept hatuwezi tukaibeba tukaileta kwenye Agano Jipya la neema na kweli. Lakini kule kwenye Agano la Torati usingefanya hivyo, ulikuwa unavurunda kwenye mapenzi ya Mungu, uko nje ya agano, uko nje ya misingi ya agano. Ila hiyo concept tukiileta kwenye Agano Jipya pia unaingia nje ya agano, kwa sababu Agano Jipya halifundishi jambo kama hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Agano Jipya, kwenye Agano la Kale, wana wa Israel walikuwa wakipandia kila mwaka, wakileta kondoo na ng'ombe, mafahari, mbuzi, wanawapa makuhani wakuu, wanaingia mahali patakatifu pa patakatifu, wanachinja, wanateketeza ile dhabihu sehemu, sehemu nyingine wanaitumia wao kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Lakini kwenye kitabu cha Waebrania Mungu anasema damu za mafahari na mbuzi sikupendezwa nazo. Ndiyo maana Mungu akaileta damu ya mwanaye pekee Kristo Yesu. Kwa hiyo ukidrive fundisho kulitoa kule kwenye Agano la Torati la kuhusu ondoleo la dhambi, la kwamba mtu atoe shilingi kadhaa ili asamehewe dhambi, au mtu aje kutubu makosa yake kwa kuhani fulani ili asamehewe, unakuwa umefundisha kitu ambacho kiko nje ya mapenzi ya Mungu katika nyakati hizi. Kwa mapenzi ya Mungu ya kuwa na nyakati zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika umilele au katika wakati au katika muda wa agano husika, kile kitu ambacho Mungu amejifunga kwacho na wewe amekufunga kwacho, ili yeye asiende nje yacho na wewe usiende nje yacho. Kwa hiyo vile vitu ambavyo Mungu anakuwa amevitengeneza na wewe umevitengeneza ndani ya agano, ndiyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo Yesu asifiwe. Na Mungu atusaidie kwenye hili. Na Mungu atusaidie kwenye hili. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinatokea. Unatakiwa kuelewa jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho nani mtumishi wa Mungu Apostle Shemeji Melayeki amekuwa akidrive, akasema kwamba unatakiwa kujiuliza Biblia ile ile ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaisoma kwenye habari za kwenye kuhusiana na habari za Sabato, ndiyo ile ile Yesu aliyokuwa anaisoma ili aweze kufanya yale mambo ambayo walikuwa wenyewe wanayaona ni makosa akiyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapa unatakiwa kujiuliza, wewe unaisoma Biblia kama Farisayo? Unaisoma Biblia kama Sadukayo? Unaisoma Biblia kama kuhani wa enzi zile? Ama unaisoma Biblia kama Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Itakusaidia mno. Itakusaidia mno. Itakusaidia mno. Wewe hivi unausoma unabii wa Isaya kana kwamba anamzungumzia mtu atakayekuja kuwa na fedha nyingi na atakayeitwa Masihi wa Bwana. Eti Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe unasomaje?
Hivi wewe unasomaje? Hivi ukisoma kwenye habari za Yesu Kristo alivyojitoa msalabani akafanyika dhabihu kwa ajili ya dhambi za watu, unaisomaje mpaka unawaambia watu walete sadaka ili wasamehewe dhambi? Unaisomaje yani? Unaisomaje? Kwa mfano tuingie kwenye incidents tu ya meza ya Bwana au shirika mtakatifu watu wanaita, ambao Yesu alikaa pamoja na wanafunzi wake, akaumega mkate, akachukua na kikombe, akawapa, akawaambia, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ni damu ya agano jipya inayomwagika kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Hivi unaonaje mtu unayemnyima kile kitu kwa sababu ya tafsiri zako nje ya tafsiri ya Yesu? Unaonaje wewe? Kwani wewe unafanya kama nani? Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe unafanya kama Musa sasa hivi au unafanya kama Yesu? Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kitu kimoja hapa, soma na mimi kitu kimoja. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza. Tufunue Biblia zetu pamoja. Samueli wa kwanza, ukitoka kwenye kitabu cha Rutu, Samueli wa kwanza sura ya 15, sura ya 15. Haleluya, mstari wa 22. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Anaenda kusema, anasema angalia, be careful, kuwa makini mno ndugu yangu. Anasema angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa ni incidence ya Sauli. Sauli alikuwa akitawala. Alipokuwa akitawala, anakuja anaibuka mtoto mmoja wa Yese anaitwa Daudi. Lakini sasa Mungu akawa anazungumza, anamwambia Samueli, Samueli mpake mafuta Daudi, Daudi anatakiwa kuwa mfalme. Samueli mpake mafuta Daudi, Daudi anatakiwa kuwa mfalme, akawaongoze watu wangu kwa sababu yeye ni mtu wangu, nampenda sana, nampenda sana, nampenda sana. Lakini Samueli akawa anasema, Mungu, Sauli ni mtu anayetisha sana, mimi nitaendaje kumpaka mafuta Daudi yule kijana mdogo, alafu Sauli aniache mimi? Mungu anamwambia na kusisitiza, kwa sababu gani unang'ang'ana na Sauli? Mimi Sauli nimemkataa, mimi nimemtaka Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba Sauli alipopokea taarifa ya kwamba Mungu anataka kuuchukua ufalme wake, yeye anaacha kumtii Mungu, anaacha kuwaza kwamba mimi natakiwa kuomba toba, natakiwa kuomba rehema kwa Mungu wangu, natakiwa kubadilika kwenda sawasawa na agano ambalo Mungu wangu ameingia na mimi. Yeye anaamua kutoa sadaka kama kumuonga Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna watu wengi wanaendelea na zinaa kawaida, wanaendelea na wizi kawaida, wanaendelea na uongo kawaida, wanaendelea na mafundisho maovu na manyonge kawaida, lakini wanasema sisi tunatoa ili Mungu aturehemu. That is a failure. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho ni nonsense, yani ni kitu ambacho hakihitajiki kabisa. Sasa hapa ni kwamba tunaangalia Samueli anamwambia Sauli, anamwambia hivi, naye Samueli akasema, anamwambia Sauli, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti yake au sauti ya Bwana? Hivi Mungu kweli anapenda vitu vyako kuliko wewe kutii mapenzi yake? Bwana Yesu asifiwe. Hivi Mungu kweli anazingatia kuangalia umetoa nini, na wakati wewe uzingatii maongozo na misingi ya agano?
Hivi ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mno. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue hakutakiwa kupunguza wala kuongeza. Hiyo concept ipo. Hiyo concept ipo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na ndo kitu ambacho aliambiwa Yoshua wakati Musa amekufa. Mungu anampa maelekezo Yoshua, anamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kwa sababu gani? Mimi nitakuongoza, nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Lakini wewe unachotakiwa kufanya, usiongeze wala usipunguze yaliyoandikwa katika kitabu hichi cha Torati katika enzi zile. Sasa okay, sasa hivi tunadili na Agano Jipya la neema na kweli. Na mimi nasema hivi, Mungu angekuwa anazungumza na wewe ambaye umevurunda, anakuwa anakuambia au anahitaji kutembea na wewe kama alivyokuwa akitembea na Kristo Yesu katika enzi za mwili wake. Mungu anakuambia hivi, maneno haya ambayo mimi nakuambia katika agano hili la neema na kweli yasiondoke kinywani mwako, usiongeze wala usipunguze. Nitatembea na wewe kama nilivyotembea na mtumishi wangu Yesu Kristo. Hii ndo taarifa ambayo Mungu angekuwa anaitoa. Sasa Sauli hapa anaenda kutoa mang'ombe, anaenda kutoa mambuzi madhabahuni eti akae na ufalme. Sasa hapa anasema, anamwambia angalia Sauli, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji utii kuliko sadaka. Alafu wewe unataka umrishe vimafuta vya beberu, unafikiri kweli ndo kitu Mungu anachokipenda sana kuliko kumsikia? Unafikiri ni kweli ujaze kikapu cha zaka kweli alafu umsikilize Mungu? Really? Mungu anataka kikapu cha zaka kijae wakati unamsikiliza. Mungu anataka utoe sadaka wakati umemsikiliza tayari. Umeyafanya yale yote Mungu ambaye amekuambia, ndipo uende kutoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani Mungu anasemaje? Anasema sadaka za wenye dhambi kwake utamalizia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaona hapa Samueli anamwambia Sauli, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Kuasi ni kama dhambi ya uchawi, yani kuliasi agano, kuwa nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye unawakuna ngoja nidili na wewe kidogo. Unayekuwa unaomba maombi, unawanyonga wachawi, unawanyonga wachawi. If you have a mistake, kama una mistake yoyote kwenye agano na misingi ya agano la neema na kweli, wewe ni mchawi pia. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lazima tutembee ndani ya mapenzi ya Mungu. Na kama inawezekana kutembea ndani ya mapenzi ya Mungu, kumbe mtu inawezekana akaishi bila dhambi. Yaani kuna dhambi mahali inakwenda, unaweza usiende pamoja nayo, unaweza usiende inakoelekea. Haleluya. Ikapita njia moja, ukapita njia nyingine, ikaja kwa njia moja kwenye maisha yako, ukaitawanya kwa njia saba kutoka kwako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema na ukaidi, umekuwa nao ukaidi sasa wewe Sauli, ni sawasawa na dhambi ya uchawi. Na ukaidi, anasema na kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Yaani ukaidi ni sawasawa na kuabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumejifunza tangu mwanzo kwamba mapenzi ya Mungu yanajengwa kulingana na misingi ya kiagano au ya agano husika. Kwa mapenzi ya Mungu katika nyakati za sasa yamejengwa kulingana na agano la neema na kweli, si agano la Torati. Tukubaliane hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninapokuwa ninafundisha, sipambani sana nikufundishe kitu kikufurahishe au nipende sana au niamini mimi. Mimi nakufundisha ili uelewe. Baada ya kuelewa utajua uamini au usiamini. Bwana Yesu asifiwe. Kama niko nje tu ya mapenzi ya Mungu, usiniamini, usinikubalie, Nenda na mapenzi ya Mungu unayoyajua, ila kama niko ndani ya mapenzi ya Mungu, usikae nje ya mapenzi ya Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, na yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndiye aliyekuja na information za mwisho baada ya watumishi wote waliofanya maagano. Kwa sasa hivi tuna agano ambalo ni kuu zaidi, linaloongoza kila chochote kitakachokubaliana, ambacho wewe utakubaliana na Mungu. Chochote sasa hivi lazima kiwe na kimeongozwa au kina misingi ndani ya agano la neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikataa neno la Mungu, Mungu anakukataa wewe usiwe kwake mfalme, usiwe kwake mtawala, usiwe kwake mtumishi, usiwe kwake nabii, usiwe kwake mchungaji, usiwe kwake mwinjilisti, usiwe kwake mwalimu, usiwe kwake mtume, usiwe kwake mtumishi wa aina yoyote unapokataa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana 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 kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ukijua concept hii, utajua thamani ya utii na unyenyekevu, ya kujua Mungu ni mkuu wako, Mungu ni baba yako, Mungu ni mfalme wa wafalme, Mungu ni Bwana wa mabwana, Mungu ni Alfa na Omega. Mungu anajua miisho ya mambo tangu mianzo yake au tangu mwanzo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yani hapa lazima ujue cha kutii, lakini pia hapa lazima tujue cha kutii. Cha kutii ni kile kinachoamliwa na Mungu ndani ya agano, ila si kile kinachoamliwa na watu nje ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapa kuna vitu vingi lazima uvifahamu. Mara nyingi watu hukataa maagizo kutoka kwa wenye mamlaka, kisa haijaandikwa kwenye Biblia. Wala yani kuna vitu ambavyo mtu anavikataa kwa sababu tu haoni kwamba huu msamiati umeandikwa kwenye Biblia. Haoni kwa sababu huu msamiati hujaandikwa kwenye Biblia. Yaani kwa sababu bangi labda haijaandikwa kwenye Biblia, au sigara unaona ni halali kutumia, au kwa sababu gongo au pombe halijaandikwa labda lile neno kwenye Biblia kwamba usitumie, unaona ni halali kutumia. Lakini ngoja uone, Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu mno mno. Tusome waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili, baada ya kitabu cha Yakobo, baraka ya waraka kwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 13. Mstari wa 13. Tiini kila kiamliwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Tiini kila kiamliwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye, ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Mstari wa 16 anasema kama walio huru, ila wasioutumia uhuru huo kwa kustili ubaya, bali kama watumwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna utii ambao Mungu anautaka ndani yetu. Anasema tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile ambacho unatakiwa kukitii, ambacho mtu yeyote amekuamuru kukifanya, lazima kiwe ni kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawa ni unavitumia au mtu amesema ni halali kuvitumia, lakini je, ukivitumia kuna utukufu wowote ule ambao Mungu anaweza kuupokea kupitia jambo hilo? Bwana Yesu asifiwe. Anasema tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, si kwa ajili ya shetani wala si kwa ajili ya matakwa yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaweza akakwambia, mtumishi, usihubiri Injili. Ila huyo mtu amekuambia usihubiri Injili, je, kweli ndio Bwana ametaka usihubiri Injili? Paulo aliwahi kuambiwa incident moja, don't go there, kwa sababu ukienda kule utakamatwa, utapigwa, utakutana na adha zilizokuu. Paulo anasema kwamba mimi nitaenda, niko tayari hata kufa kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo mimi siogopi kufa. Kwa sababu gani? Mimi kufa kwangu ni fahari sana, ni fahari sana, na kuishi ni fahari mno. Bwana Yesu asifiwe. Kufa mimi kwangu ni faida na kuishi ni Kristo. Kufa mimi ni Kristo na kuishi ni faida. Kuishi kwangu mimi ni faida na kufa kwangu ni Kristo. Kufa kwangu ni faida na kuishi kwangu ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi sitaogopa, mimi sitakata tamaa, sitavunjika moyo, sitafunga braka, kwa sababu ninajua nikifa ni faida, nikiishi ni Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima umsikilize mtu yeyote anayetaka kukuamuru jambo fulani, lakini liwe ni kwa Bwana. Haleluya. Anasema ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye, ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kutenda mema kumzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kufanya mema yale ambayo yanampendeza Mungu, ili uzibe vinywa vya wapumbavu, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni uitii mamlaka inayomtii yeye, inayotoa maelekezo yanayomhusu yeye au yeye aliyoyaamuru yatokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaweza akaanza kuuliza ndani ya moyo wake kwamba hivi, mbona mimi nikifanya jambo fulani ninaishi, of course niko vizuri. Soma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5 uone. Alafu nitakudrive nikupeleke kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 9. Alafu uje ukutane na message nzito sana itakayokuvusha kwenye maisha yako. Haleluya. Sura ya 4 ya waraka wa kwanza wa Petro, sura ya 4 ya waraka wa kwanza wa Petro mstari wa kwanza anasema, kwa basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha yenye nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Yaani aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu. Wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani, maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi, Na tamaa na ulevi na kalamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu hapa nataka nikuonyeshe kwamba basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, ya kwamba na sisi tunaona kama tumeteswa kama Kristo pale msalabani, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Kama ndivyo ilivyo, na sisi tunatakiwa kuachana na dhambi. Tangu sasa tusienende na kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wetu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mapenzi ya mataifa, wanahitaji usapoti ulevi, wanahitaji usiwazuie jambo fulani, wanahitaji usiwazuie zinaa, wanahitaji usiwazuie uasherati, wanahitaji usiwazuie uchawi, wanahitaji usiwazuie fitina, wanahitaji usiwazuie uongo, wanahitaji usiwakemee, wanahitaji usiwaambie baya lao, wanahitaji usiwazuie baya lao, wanahitaji usiwafundishe jema, wanahitaji usitende mema. Ukiokoka wanakulaumu, usipookoka wanakulaumu, ukitenda mabaya wanakulaumu, ukitenda mema wanakulaumu. Sasa Yesu Kristo kumtumia mtumishi wake Petro aandike waraka huu, anataka sisi tujiondoe kwa wale ambao wanakaa katika maisha ya mapenzi ya mataifa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikupeleke kule kwa Yohana sura, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, alafu nije nitafyonza mstari mmoja hapa ni ubebe uone principle iliyokaa pale, iliyokaa pale. Kuna watu wengi wanainuka siku hizi wanasema Biblia haijazuia bangi, Biblia haijazuia sigara, Biblia haijazuia pombe, Biblia